Kishki TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika exclusive interview na Shekhe Nuruddin Kishki. Mengi nataraji kupitia mahojiano haya utakwenda kujifunza kutokana na kile ambacho shekhe atakwenda kukiwasilisha hapa. Najua kuna mengi ambayo hujawahi kuyasikia, lakini unatamani pia kuyasikia kutoka katika kinywa chake, labda historia yake, changamoto yake kwenye dawa. Usisahau ni zaidi ya miaka 25 akifanya kazi hii ya dawa. Je, ni yepi ambayo anakutana nayo? Ni yepi ambayo hawezi kuyasahau? Yote hayo utayafahamu kupitia mahojiano haya ambayo hii leo yanafanyika tukiwa hapa katika kaunti ya Kilifi ndani ya nchi ya Kenya. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, karibu ujiunge nasi. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Mashallah shekhe, nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi kubwa ya dawa ambayo unaifanya. Tumekuja Kenya, tumeshuhudia mapokezi ya watu vile ambavyo wanakufuatilia, wanaguswa, wanafurahia kukuona, wengine wakitaka kupiga picha pia. Lakini hapa nataka tufahamu kuhusiana na kazi yako ambayo unaifanya. Alhamdulillah shekhe, Allah amekujali, amekupa umaarufu, mapenzi makubwa kwa watu, kwa namna ambayo wapo watu wengi sasa hivi wanataka kuwa kama wewe. Labda kihistoria, Shekhe Nuruddin Kishki ni mtu wa aina gani?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah rabbil alamin. Nimeanza da'wa mwaka 1995 mpaka mwaka huu 2023. Alhamdulillah ni mwaka wangu wa 28.
Mashallah.
Na nimeanza nikiwa nasoma level ya chini sana ya ibtidaia, yani chanzo kilichonipelekea kupenda kutoa da'wa nikiwa bado mdogo kiumri, hata kiilmu ndo ni kwanza takriban niko darasa la 3 au la 4.
Naam.
Ni baada ya kuona kulikuwa na madai wakati huo, mashallah, wakubwa wana ilmu, siwezi kuwatia doa wala dosari, ni wasomi, lakini katika sekta ya Qur'ani kidogo walikuwa na mapungufu. Utaona mtu anatoa da'wa khutba ya Ijumaa, lakini hana silaha za kutosha katika Qur'ani,
Aywa.
au akisoma aya hasomi aya nzima, anachukua tu kipande kidogo, au kuna aya ambayo asilimia kubwa ya madai wanaikosea katika suratu Adh-Dhariyat, aya iliyosema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin,
Aywa.
kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Wengi wanatamka kwa fa, fadhakkir, wakati si fadhakkir, ni wadhakkir.
Fadhakir. Aywa.
Nikasikia uchungu, nikasema alhamdulillah, mimi nimehifadhi Qur'an, na wakati huo ilikuwa sijamaliza Qur'an, nilikuwa na robo ya Qur'an ndo nikaanza da'wa.
Mashallah. Naam.
Nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Na Qur'ani mwishoni mwa suratu Qaf Allah anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'ani Muhammad, wakumbushe kupitia Qur'ani. Ndipo nikaanza naenda misikitini, naomba nafasi ya kuongea. Wapo wanaonipa maimamu, wengine wananifukuza, wananidharau. Hivyo hivyo nimepita misikiti mingi sana, hata msikiti wa Mtoro pale jijini Dar es Salaam ulipokuwa ule wa zamani, kipindi cha Sheikh marhum Qasim bin Juma Allah mrahamu.
Amin.
Kulikuwa na itikafu mbalimbali usiku pale, mchana kuna nondo, kulikuwa na mvutano baina ya mashekhi wa pale na Mrema wakati huo, mashekhi wa pale na chama ambacho kilikuwa kinatawala. Kwa hiyo nilikuwa naenda sana kwenye mikutano ile, mikesha ile, tunakesha, asubuhi yake tunaamka nafunga kwa maelekezo ya mashekhi wa pale. Sasa Nilikuwa naenda kwa minajili naweza nikapata fursa na mimi nikaongea, ingawa ni mdogo sana.
Aiyo.
Alhamdulillah, hiyo ndiyo iliyonipa himma ya kuwa dai, na Allah subhanahu wa ta'ala amenitangaza kwa jamii ya Kiislam baada ya miaka 12 tangia nianze da'wa.
Aiyo. Taban.
Huenda baadhi ya watazamaji wakaona nimeanza da'wa leo, kesho yake nimekuwa maarufu. Na wallahi wakati naanza sikuwa na ndoto hata kidogo kwamba nitakuja kujulikana, wala hilo la social media, dunia inaweza kunijua, hasa wale wanaozungumza Kiswahili duniani, nilikuwa sina kabisa. Hata kurekodiwa nilikuwa nakataa kurekodiwa.
Okay.
Nakumbuka mtu wa kwanza kunirekodi ni kameraman mmoja anaitwa Ramadhani Mshauri. Tena alikuwa ananirekodi kwa zile audio cassette, zile tape ndogo ambazo watia nini ile kwenye radio, ule mkanda mdogo.
Aiyo. Kwenye radio sio?
Kanibembeleza sana nilipoanza sasa khutba rasmi Tabata relini, na mimi nikawa namkatalia staki, ijapokuwa ni cassette ya kusikiliza, lakini nilikuwa staki.
Na hofu yako ilikuwa ni nini Sheikh wakati huo?
Wallahi kutojiamini, unaona mimi bado, ukirekodiwa kumbukumbu sitabaki, makosa yanaweza kawa ni mengi sana, na haina maana kwamba sasa hivi sina makosa.
Aiyo.
Makosa mwanadamu kaumbiwa makosa.
Taban.
Kwa hiyo ikaendaenda mpaka nikaweza, nikazoea kurekodiwa kule. Akatoka pale akaanza kuja na makamera katika mikanda ya VHS zile kubwa, nazo zile unaweka kwenye video, inafika pahala mkanda ukimalizika unabonyeza tena deki, unageuza upande wa pili. Tukahama tukaja katika DVD na CD zile. Tena wakati ule DVD na CD zinasambaa kila sehemu. Nakumbuka mashekhe ambao tulikuwa tunafahamika, kama sikosei tulikuwa mashekhe wawili au watatu. Sasa hivi ni kipindi cha social media, mtu anaweza akaweka tu simu yake hapa akajirekodi akaipandisha mitandaoni, mashekhe tukawa tunaonekana sasa tuko wengi.
Kabisa. Okay.
Alhamdulillah, ni hivi ndivyo, kama nitakuwa nimepata vizuri swali lako.
Asante Sheikh.
Naam.
Sheikh, tukienda kwenye labda birth certificate yako tunakutana na Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, lakini ukilitamka hilo jina kwa watu, watu wengi wanaweza sifahamu ni nani.
Sawa. Naam.
Ili watu wafahamu anayezungumzwa ni nani, sharti uanze Sheikh Nuruddin Kishki.
Naam.
Jina la Kishki hili limetokea wapi? Lipo ndani ya familia ama ilikuwaje ikawa Kishki?
Naam, swali zuri kama ulivyosema, mimi naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Al-Hadi ibn Saleh ibn Naji ibn Abdullah Al-Ahdal ibn Ali Al-Akbar.
Aiyo.
Inakwenda ukoo wangu mpaka kwa Sayyidina Al-Hussein. Sisi ni wajukuu wa Musa Al-Kadhim, kina Ali Zainul Abidin, kuna kina Hussein ibn Ali, Sayyidina Ali mwenyewe.
Aiyo. Mashaallah.
Na kwa lugha ya Afrika ni masharifu, na huku nilivyokuwa visiwani Kenya nimegundua masharifu wanaitwa mamwenye,
Taban. Mamwenye, aiyo.
na Kiarabu wanaitwa Alul Bait au Bani Hashim au Asada au Alhabaib, wana majina mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakunijalia kufahamika na hilo,
Taban.
na kwangu si mtu wa kujifakharisha sana kwa hilo.
Aiyo.
Nimefahamika kwa jina la Nuruddin Kishk kwa sababu walimu wangu walionisomesha mimi ni wa Misri, na mara ya kwanza naenda Misri 1996 katika mashindano ya Qur'an. Wakati huo nimehifadhi robo ya Qur'an.
Aiyo.
Nikaenda tena 97 nikiwa nimehifadhi nusu ya Qur'an. Ndio nikawa chanzo cha kumjua Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki. Kwa Kishki ni jina la mtu, ingawa na yeye pia sio jina lake halisi.
Hafidhahullah. Ala.
Yeye pia ameitwa kwa jina la Kishki kwa sababu kishki ni aina fulani ya chakula cha Kimisri chenye mchanganyiko wa ngano na maziwa. Kwa huenda Sheikh labda alikuwa anakipenda kile akaitwa hivi.
Okay.
Na kuna tofauti baina ya kishk na kushk. Kuna baadhi ya watu wasiojua Kiarabu Wao wanachukulia Kishk KI, wanaona ndio Kushk KU, sawa.
Ndio.
Kushk ni vile vibanda vya kuuzia magazeti KU Ku. Kwa hiyo Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz sio Kushk, ni Kishk. Kwa hivyo ndo wakati huo 95 mimi naanza dawa, 96 naenda Misri na mwenzangu mmoja, yeye akawa tunaenda sokoni kutafuta CD. Yeye ananunua CD za Umm Kulthum mwimbaji wa Kimisri, Abdul Halim Hafidh, kitu kama hicho, Abdul Wahab nani, wale waimbaji wa Kimisri, na mimi nanunua CD za Sheikh Abdul Hamid Kishki.
Ndio. Ambaye alikuwa anatoa dawa zake kwa Kiarabu.
Anatoa dawa zake kwa Kiarabu na walimu ni wa Misri wameniathiri, na Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki nimeanza kumsikiliza. Dunia imemtambua na mpaka leo anajulikana kwamba ni mtu mwenye ufasaha wa hali ya juu, balagha ya hali ya juu, taathira ya hali ya juu katika khutba zake za Ijumaa. Kwa hivyo nikawa ninamwiga sasa. Wanafunzi wenzangu pale Chang'ombe, aisee, wazungumza kama Sheikh Abdul Hamid Kishki,
Allahu Akbar.
unazungumza kama Abdul Hamid Kishki, kama Abdul Hamid Kishki. Sasa ikiwa kama imekufa Abdul Hamid imekufa, Kishki Kishki Kishki, ikaninasa na sikujiita mwenyewe.
Aiyo.
Kuna watu hawajui kabisa kwa mimi sikujiita mwenyewe, nimeitwa na nimeiridhia kwa sababu nimeegemezwa kwa mtu ninayempenda, dai mkubwa na ni mcha Mungu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa husnul khatima, mwisho mwema.
Asante sana. Aiyo.
Amekufa 1997 mwezi wa Rajab, ikiwa au akiwa ikiwa ni siku ya Ijumaa na akiwa katika sijida.
Asante.
Naam.
Unafahamu shekhe, kama kuna watu wengine nao wanaitwa Kishki kwa sababu ya Kishki wewe sasa, sio yule.
Naam.
Tuzungumzie kwenye malezi ya kifamilia. Kuna watu wametoka kwenye familia alhamdulillah, baba mama mpaka wanakuwa wengine sasa hivi katika lugha za kimjini wanasema single mother au single father. Kwako shekhe, umetoka kwenye malezi ya aina gani?
Kabla sijajibu swali lako, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli East Africa hii makishki wamekuwa wengi sana, na ni kweli kila mmoja ajita Kishki au anaitwa kwa sababu yangu mimi, na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenitangaza, aliyefikisha sauti yangu pahala mbalimbali.
Ndio. Aiyo.
Ni kweli kuna kipindi nilikuwa nikizunguka nchi mbalimbali, lazima nikutane na mzazi analetea mtoto wake, anasema namuita Nuruddin, jina lako Kishki, kwa hiyo naomba ufahamu kuna Kishki wa hapa. Na mimi nikaa nawatia moyo ili wale watoto wakishakuwa wakubwa na wao wafuate njia hii ya kutoa dawa.
Aiyo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Upande wa swali lako, mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimelelewa na wazazi wangu wawili, na wazazi wangu wote walikuwa ni masharifu, ni ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baba na mama.
Mashallah. Sallallahu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua mama yangu mzazi, Allah mrahamu na amlaze pahala pema peponi,
Amin.
2018, juzi juzi tu,
Karibuni tu hapo, ndio.
na hakuwa mkubwa sana maskini, takriban miaka 64, na amemchukua baba yangu mwaka 2021 kama sikosei, juzi juzi pia akiwa na miaka 74.
Aiyo.
Wazazi wangu ndio wamenilea, sikuishi labda kwa baba mmoja au mama mmoja, na babangu alikuwa na mke mmoja na watoto 13, wa nne wa kike, wanaume tuko 9,
Mashallah. Naam.
wote ni baba mmoja mama mmoja, alhamdulillah rabbil alamin.
Na Sheikh Abdul Qadir ndo first born.
Sheikh Abdul Qadir ndo mkubwa wetu, alhamdulillah.
Mashallah. Sheikh, pia nataka tuzungumze sasa kwa wazazi wako. Tunafahamu wazazi huwa wanafurahi sana kuona mtoto amefika level fulani, haswa mama, lakini hata baba pia. Bila shaka kwa miaka ambayo wazazi wamefariki tayari wameshuhudia yani kile ambacho kwa mtoto wao kikifanya. Unadhani mama, baba walikuwa wanajivunia kwa kiwango gani na wewe, lakini labda ni yepi ambao unakumbuka walikuwa wakikwambia kwa hichi ambacho unakifanya? Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.